Naam, tunasema pole kwa familia kwa kumpoteza mpendwa. Idara ya afya ya kaunti ya Isiolo imepiga marufuku uchuuzi wa vyakula mjini Isiolo na viunga vyake baada ya visa viwili vya kipindupindu kuripotiwa kwenye mji huo. Kwa mujibu wa naibu gavana wa kaunti hiyo James Lowassa, aliye pia waziri wa afya, marufuku hiyo inanuia kuzuia msambao wa ugonjwa huu.
Tulipata mgonjwa mmoja ambaye alitoka area ya shambani Maisha Bora. Actually sio shambani kabisa, ni Maisha Bora. So that was a clear case na tukathibitisha kwa kupima, kwa kutumia mambo ya kupima. So tukapata ni ugonjwa wa kolera na akakuwa isolated na akatibiwa. One case ambayo tulichukua sample na akatibiwa outpatient akarudi nyumbani, results zake ikaturn positive baadaye, kwa sababu sasa wakati wa mvua ni rahisi sana kupata magonjwa. Na pia tumefunga vibanda ambavyo vimeuza chakula hapo kwa streets, iwe ni wale wanauza mutura, wanauza samosa, mayai. Kwa sasa hiyo yote tumefunga kwa sababu ni hatari kwa watu wetu ambayo wako ndani ya town, mpaka tuhakikishe kuwa tuko safe na all hygiene standards imetimia. Pia tuliinstruct public health officers waende around kuhakikisha kuwa watu wanatumia choo vizuri ambazo ziko vijijini. Pia tuliinstruct watu wa IWASCO wala na supply maji kuhakikisha kuwa maji ifikie watu ikiwa imetibiwa, isifike kwa watu ikiwa iko.
Na naibu rais Rigathi Gachagua amewaonya walaghai ambao wanawapunja Wakenya fedha na vyakula vya msaada kwa kisingizio cha kuwasaidia watu ambao wana